Naongea na Mama Richard. Wanapenda sana kukuita jina kama Ashley Hamisi Facebook. Unaichukuliaje shughuli yako kama leo ilivyoisha salama, unajisikiaje?
Najisikia furaha, nashukuru Mungu, watu wameniitika, sina ubabaifu, ila tu japokuwa shughuli yangu ilikuwa ngumu kidogo kutokana na matatizo yalotokea, ila nachosema kwamba Mungu ndo mpangaji wa yote, umeona, na yote alonikuta pia nashukuru Mwenyezi Mungu, yote ndo mitihani yake, sina budi kukubaliana nayo.
Unajisikiaje watu ambao ushawapelekea mizigo yako, umepoteza muda wako, umeenda umetunza mtu, alafu siku ya shughuli kama leo hajafika, unajisikiaje?
Mimi namuona mshamba tu, kwa sababu mtoto wa mjini haiwezekani wewe umeletewa afu ukakosa kurudisha. Huyo namuita kwangu mbabaifu.
Mimi nataka uwasuuze wale wote walokula mizigo yako, unawaambiaje? Alafu zishapita shughuli moja ama mbili hajafika, unawazungumzaje? Wala mimi nataka uwasuuze, utoe dukuduku lako yani.
Nawaambia hivi, Ashley au Mama Nasibu, nitabaki kuwa Mama Nasibu au Ashley. Sina ubabaifu wa kutunzana, ila wao naona washamba tu. Alafu mtoto wa mjini aogopi mitunzo wala aogopi kurudisha.
Okay, tunashukuru. Tulikuwa na Ashley Hamisi au Mama Richard, alikuwa na jambo lake, wananiita MC Madoido. Yeye anavodai tu kwamba yoyote aliyokula mzigo wake alafu hajarudisha, yeye anamwona mshamba, maana watoto wa mjini wanatunzana, watoto wa mjini hawanaga ubabaifu. Kama unajua mtoto wa mjini kila cha mtu rudisha. Umekula mzigo wa mtu upeleke kama unavyotakiwa. Watoto wa mjini wana mbambamba, unasemaje?
Habari ya mjini ndio hiyo. Ukijua kula cha mtu ujue na kurudisha bibi.
Habari iko hivyo, shule yetu tumepanga, imeenda vizuri.
Usijione umetengwa, ila umejitenga mwenyewe.